Wakati utashangaa wamegeuka, wameanza kushikana tena, kwanza wakamate dola alafu waanze kupambana tena. Kwa hiyo inabidi sisi tuwe makini kutake advantage sasa kwa huu mgawanyiko wao ambao wanaenda nao katika power struggle waliokuwa nao, nani awe nani huko mbele. Hawana ajenda tena CCM. Dunia hii wewe sasa hivi kuzungumza kwamba ni tumejenga barabara. Barabara nini bwana? Barabara ni majukumu ya serikali iliyo madarakani. Hata madikteta walijenga barabara. Kina Mussolini walijenga magorofa, kina Saddam Hussein walijenga minara, wakajenga madaraja, wakajenga kila kitu. Kwa hiyo CCM hii ya sasa hivi haina tena hoja, wamebaki tu kumtisha rais. Wenyewe wanabaki nini? Kumtisha rais. Kuna wahafidhina fanatics ndani ya CCM ambao hawataki hata kuona maridhiano yanaenda. Hawa ndio kazi yao, kumtisha rais. Oh, ukiruhusu mikutano ya hadhara Chadema nchi haitatawalika. Nawaambia hivi, namshauri rais, nasema hatushauri, namshauri, mikutano ya hadhara haiwezi kufanya nchi isitawalike. Wanaopinga maridhiano kwa maslahi yao binafsi, hao ndio wanaenda kuipeleka hii nchi isitawalike, kwa sababu yanayozungumzwa kwenye maridhiano au yanayotakiwa yazungumzwe kwenye maridhiano ni kwa maslahi ya taifa hili. Lakini wale jamaa wamekaa wanaangalia. Yuko mtu ndani ya bunge lile kwenye chama chake, kwenye kura za maoni alikuwa wa 9, akavukwa wa 8 mpaka wa kwanza, akapewa yeye. Leo yuko mbunge mle ndani. Huyu akisikia mara kuna maridhiano na mikutano ya hadhara, ameshamaliza waganga wote, anaona ngoma bado haieleweki, anachofanya ni kurudi na kumtisha rais kwamba hawa watafanya hivi, nchi itakuwa itawaliki, itakuwa. Wanaosababisha nchi isitawalike ni wale wasiotaka maridhiano, wanaovuruga maridhiano, na hii inaenda kutupelekea pabaya sana. Why? Maisha kule chini ni magumu sana, wananchi wana hali mbaya sana, malalamiko ni mengi sana, kuanzia tozo kwenye umeme uje kwenye maji, yaani hiyo ni malalamiko ya chini. Historia ya marais wanawake ni chache sana duniani, lakini hakuna rais mwanamke mwenye historia ya kwamba kwenye utawala wake alitokea mauaji au kwenye utawala wake alitokea machafuko. Hatumuombei aondoke kama hivyo, iwe anaondoka 2025, iwe anaendelea kama atashinda kwa haki, lakini tunamtakia mema kwamba asije akaondoka kama rais mwanamke duniani mwenye title ya dikteta. Hajawahi kutokea rais mwanamke mwenye title ya dikteta duniani. People, salamu sana kutoka Mbeya. Nilivyowaambia na kwenda Tarime, kwa kweli wamenipa baraka zote, na mapicha yametambaa mitandaoni, yameonekana. Wanangu wa Mbeya wanasema hujapoteza muda, tumekusamehe, fanya kazi alafu urudi hapa tuendelee, kwa sababu sisi kule Mbeya tunaendelea na kazi ya kujisajili kidijitali, na mimi mwenyewe naongoza hilo zoezi kila ninapokuwepo Mbeya kwenye kata mbalimbali kwenda kusimamia na kuhamasisha watu wajiandikishe. Huo ndio mpango mzima. Salamu zangu nyingi sana kutoka Mbeya. Mungu awabariki sana. Tuendelee kukomaa, tuendelee kukisimamia chama, tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwabaini mamluki, hasa tunapoelekea kwenye chaguzi za ndani, kwa sababu unaweza ukasema wewe kata yako mko fresh, lakini kata nyingine vipi? Sasa kwa kuwa tuna makamanda kwenye kata zote, wewe utaangalia unaona kata yako iko vizuri, piga kata si Nyamwage, eh bana, vipi huko, vipi uchaguzi mnaendaje? Ukiona nakupa historia ambayo inaenda tofauti na utaratibu, washirikishe wengine ili kuhakikisha kwamba kata zote hatuchomekewi, kwa sababu CCM sasa hizi wanakuja na mbinu zisizo za kawaida, ikiwemo kama kule Mbeya wanachoti sana kutuchomekea mamluki kwenye chaguzi. Yaani mnakaa kwenye kata, kanakuja kajamaa kamevaa combat safi nini, hatusemi tubague watu, lakini lazima Tuchunguze nani tunampa mamlaka ya kwenda kukalia kiti na kutuongoza, kwa sababu tunachoenda kufanya ni kujiandaa kuchukua nchi. Hawatakubali CCM kuchukua nchi kirahisi, watatuwekea mamluki, watatuletea figisu zote. Tuwe makini na tusikubali kwa hilo.